Yohana 4:20 mstari mpaka 24. Karibu.
Biblia inasema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Yeah. Ndio.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho.
Yes. Maneno haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa anazungumza na mwanamke Msamaria. Yesu akiwa kwenye safari zake za kihuduma akakutana na mwanamke huyu pale kisimani. Kwa hiyo wakawa wanazungumza mambo haya ya kumwabudu Mungu, mambo ya kiroho, mambo ya ibada. Na mama akawa anajaribu kueleza jinsi ambavyo wao wanamwabudu Mungu. Sio kwamba walikuwa hawaabudu, walikuwa wanafanya ibada. Huyu dada alikuwa anafanya ibada kama tulivyo mimi na wewe saizi hapa. Si tuko kwenye ibada? Amen. Si umeacha mambo yako ukaja kwenye ibada? Kwa hiyo na wao walikuwa wanafanya ibada. Lakini unaonaje mtu aje kwambie wewe unaabudu usichokijua? Yaani pamoja na kujifanya unakwenda kwenye ibada, lakini unaabudu usichokijua, yaani unajiendea endea tu, yaani unapoteza muda, hata haujui unachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anamwambia mama, Baba anawatafuta watu wanaomwabudu, waabuduo halisi, na sio kujiendea tu. Okay, unachokiona hapa we ni nini? Amina, mtumishi wa Mungu. Wewe umekuja kwenye ibada, tunazungumza neno la Mungu. Amen. Unachokiona hapa wewe ni nini? Mama anafanya ibada, lakini nyuma ana maisha ya kwake. Si tunafahamu eh? Ila yupo wapi? Ila yupo kwenye sifa, yupo kwenye kuabudu, anatoa mpaka sadaka na vitu vingine anafanya. Amen. Lakini kuna namna ambavyo anaishi, ndicho Yesu alikuwa anakiangalia. Kwa hiyo hakuangalia kwenda kwake kwenye lile kusanyiko, hakuangalia kuimba kwake kwaya, hakuangalia kila ambacho mama alijitahidi kufanya kuonekana anafanya cha kimungu. Amina wana wa Mungu. Amina wa Kristo. Amina tunaomwabudu Mungu. Kwa hiyo kilichokuwa kwa huyu mama ilikuwa ni mazoea. Kazoea tu. Ni Jumapili naenda kwenye ibada. Ni Jumatano ninaenda, ni kwenye uimbaji ninaenda, yaani kazoea tu hivyo. Baba tusaidie sana. Baba tusaidie. Jamani, amina. Yesu anamwambia mama, unaabudu usichokijua. Hebu angalia unavyoishi huko. Hivi una uhakika unamfanyia? Hivi unamjua unayemfanyia ibada? Anataka nini? Anataka uweje? Yaani unapomuinulia hiyo mikono anaona nini? Yaani uko ndani huko, uko kwenye huo moyo, uko kwenye hiyo nafsi. Yaani akichungulia anaona kitu gani? Amen. Amina. Yaani pilika zako zote, vurugu zote tunazozifanya kwamba tunamfanyia Bwana ibada, tunamtumikia, akiangalia huko anaona nini? Baba tusaidie sana. Baba tusaidie sana. Na ifahamike tu, kama hauna Roho Mtakatifu huwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Haiwezekani kabisa. Utajibaraguza tu. Lakini hamna hicho kitu. Anayeongoza kuabudu, kusifu mbele za Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama ndani yako hakuna, huwezi. Unaweza ukaingia tu kwenye mkumbo. Lakini ikifika time unaonekana kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Kwa hiyo kumwabudu Mungu katika roho na kweli ndivyo ambavyo inatupasa kuwa. Amen. Lakini ni lazima tuwe na Roho Mtakatifu. Unaweza ukaja kwenye kusanyiko kama hivi, ukafika tu unapiga picha hawa waliosimama huko, na ukitoka unasema baadaye leo ilikuwa kavu kweli kweli, yaani sijaona kama wamesifu, sijaona kama wameabudu. Unajua shida iko wapi? Amen. Unajua shida iko wapi? Yaani kama unakuja kwenye ibada, unakuja kwenye ibada on wewe na nani? Huko ndani ndo kuna ibada huko. Huko ndo kuna ibada huko ndani huko. Haleluya. Haleluya. Haraka haraka tu. Tunawezaje kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Okay. Wakoje hao watu ambao Baba anawatafuta? Amen. Wakoje? Lakini wakoje walioambiwa kwamba mnaabudu msichokijua? Wakoje? Kwamba wewe nenda tu. Lakini kama ungejua wala hata usingeenda. Wakoje? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kwenye Rumi 10.
Biblia inasema, kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Ndiyo.
Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
Barikiwe mwana. Bwana Yesu asifiwe. Oh, sijakwambia. So mimi nimeandika Mungu ananitafuta ni mwabudu katika roho na kweli. Somo, Mungu ananitafuta ni mwabudu katika roho na kweli.
Baba anawatafuta wamwabuduo katika roho na kweli. Okay, kwenye Warumi hiyo sura ya 10 mstari wa 2 wa 3 ni mtumishi wa Mungu Paulo anazungumza, anasema wanajuhudi katika Mungu. Haleluya. Lakini sio katika nini? Sio katika maarifa. Rudi kule ambako Yesu anamwambia yule mama, mnaabudu msicho kijua. Wakati kuna vitu Mungu anataka vione kwa watu wanaomwabudu, aone kwako, aone kwangu. Hiyo ndiyo haki ya Mungu kwa wanaomwabudu. Kuna jinsi anataka aone kwako, aone kwangu. Sasa hapa anasema wanashikilia haki ya kwao, sio yale ambayo Mungu anasema mtakiwa muwe hivi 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 hivi, ijapo wanafanya ibada. Wana juhudi katika, lakini hamna maarifa. Baba tusaidie, watumishi wa Mungu. Jamani, Baba tusaidie. Sasa matokeo ya hicho ni nini? Amos 5:22 24.
Biblia inasema, naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa
Ndiyo. Unaelewa hicho? Simama hapo hapo. Ijapokuwa mnafanya nini? Endelea.
na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema ijapo mnanitolea nini? Ijapo mnafanya vyote hivyo. Sasa anasema sitaki hata kusikia. Lakini sitaki hata kuwaona. Jamani, Mungu atusaidie sana. Habari ya ibada ya kusifu na kuabudu, tusichukulie kawaida namna hiyo. Na hakuna mtu kuja kwenye ibada mpaka ujisikie. Ujisikie. Leo unaenda kabisa. Mungu aturehemu sana. Mungu aturehemu sana. Anasema hata kuimba kwenu sitaki. Hata sifa mnajojaribu kunisifia sitaki hizo sifa. Hata kukusanyika kwenu sitaki. Sijajua. Tuko kwenye ibada, tumekuja kumwabudu Mungu. Uko ndani wewe. Na umekaa hapo. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anakusemesha sana. Sana. Yaani hatukusanyikagi kwa hasara, labda uamue kupata hasara wewe. Ila ukija tu yupo. Na anakutembeza hatua moja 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 moja. Hata ukijikausha, hata nikijikausha, nijikaushe tu, lakini ndani anasema. Haleluya watumishi wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Okay. Mungu anatutafuta tumwabudu katika roho na kweli. Kuna watu anawataka. Ndio anasema anawatafuta.
Yaani kwenye hilo kusanyiko na watafuta, hata hapa yupo. Sikiliza, Roho wa Mungu hata hapa yupo. Hapa Kristo yupo. Kwa kama ulilala kwenye mambo yako alafu nakuja kwenye ibada, yupo hapa. Kama kuna kitu amekuwa anakusemesha kwamba acha, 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 yuko hapa anaona. Kwa hiyo anawatafuta, anaangalia kila mmoja mmoja. Je, iko ibada kweli huko? Haleluya. Haleluya watumishi wa Mungu. Haleluya. Sawa, hilo ni eneo moja la hao ambao Mungu hataki hata kusikia, hata sadaka nayoleta hapo wala hata hataki. Sikiliza, naweza nikatoa hata mifuko kadhaa wakajenga hapo. Kweli itajenga na jengo litasimama. Lakini hiyo ni sala nimepoteza tu. Lazima tuelewe hivi vitu. Naweza nikakaa hapa nikaimbisha na watu wataitikia. Lakini huo na uhakika una ibada, huyo unayemwimbia ndivyo ulivyo huko. Amina watakatifu. Amina.
Amen.
Na kibaya zaidi tumekuwa watu wa kujificha ficha hapo. Tujifiche tu, lakini yeye ambaye anaangalia huko anaangalia. Kwa sababu tumeomba tumwabudu, lakini tumwabuduje? Tunavyotaka. Uje kwenye ibada unavyotaka. Hiyo formula ya maisha ya kwako kuhusu ibada ndivyo anavyotaka. Haleluya. Haleluya. So ninakuja hapa ninajaribu kujishepu nionekane nini nifanya ibada, ninaabudu, ninasifu. Lakini private yangu Baba tusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Wakoje? Wala hatuendi mbali sana. Fungua tu Zaburi 131 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3.
Biblia inasema, Bwana, moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu, wala na mambo yashindayo nguvu zangu. Hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake. Kama mtoto aliyeachishwa ndivyo roho yangu ilivyo kwangu. E Israeli, umtarajie Bwana tangu leo na hata milele.
Mtunga Zaburi anasema, E Bwana, moyo wangu hauna nini? Umesoma hapo? Umesoma hapo vizuri? Sasa unathibitishaje kwamba moyo wako una kiburi au hauna kiburi? Sema huko ndani Roho anasema. Sawa? Kwa matokeo ya kujua kwamba una kiburi au huna kiburi, utayajua Roho anaposema na wewe huko ndani kuhusu hiyo hali. Amina watakatifu. Amina watumishi wa Mungu. Jamani, amina wana wa Mungu. Hao Baba anawataka sana, ambao akienda mbele za Mungu ni wazi kabisa. Yaani Baba akichunguza haoni uchafu hata kidogo. Yaani akitoa sauti huyo mtu ni nzuri sana.
Yaani akikaka kupigia vyombo, raha mstarehe, mpaka mbingu zinashangilia. Hao watu Mungu anawatafuta. Amen. Amina. Tumekuja kwenye ibada. 33 Zaburi 1 mpaka 3.
Biblia inasema, mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki. Kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo.
Okay.
Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa. Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe.
Ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Kula anasema moyo wangu hauna kiburi. Huko anasema kumsifu Mungu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Uko ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mpigieni Bwana vigelegele. Sio tunaimba, lakini hicho kigelegele unachopiga hicho, akiangalia huko ndani ndio. Sikiliza watumishi, lengo la Mungu sio kwamba atuhukumu kwa dhihaka. Tunaposema tunamwabudu, anahitaji kuona kama tunamwabudu, tumwabudu kweli kweli. Ukisikia anasema sitaki kusikia makelele yenu, hiyo ni hasira. Mbona unajua ninavyotaka wewe uwe, lakini kwa nini hauwi? Halafu mbona bado unapanda mpaka kwenye madhabahu yangu? So mbona bado unaingia mpaka kwenye nyumba yangu ya kukusanyika? Amina, wana wa Mungu. Tunasoma tu hivi kawaida, lakini ni maneno makali sana ya Mungu aliyekasirika kwamba hapana, si hivyo, sitaki hicho. Baba tusaidie sana. Baba tusaidie. Baba tusaidie. Mungu anakutafuta, Mungu ananitafuta, ni mwabudu katika roho na kweli. Tunapomwabudu Mungu katika roho na kweli, tunapomsifu Mungu katika roho na kweli, Mungu huwa anashuka.
Amen.
Amina.
Amen.
Mungu huwa anashuka, huwa anaachilia hilo wingu kwa huyo mtu, na kama hauko sawa utabaki unashangaa shangaa tu, tena utabaki unaona kama anakupotezea muda. Yaani ni bora ungeenda tu. Ndio maana sometime hata huna kitu cha maana unaondoka ibada haijaisha. Kauka kabisa, neva ibada ndani. Amen.
Amen.
Amina. Amina, wana wa Mungu. Kwa tunapomwabudu Mungu kwa uzuri wake kuanzia huko ndani, Baba Bwana achilia neema yake kwa watu sana.
Amen.
Roho anaweza katembea kwa huyo mtu, na ikiwa hivyo hautakumbuka hata kama ulipaka lipstick. Amina kabisa.
Amen.
Yaani unasahau hata kama hukunyosha nguo. Yaani unasahau kama unadaiwa kausha damu huko.
Amen.
Sahau. Yaani kuna raha. Yaani wakati wanazimisha kuabudu, oh jamani muda umeisha, wewe unatamani watu waendelee.
Amen.
Wanaweza kukubana bana kwenye muda, hebu acha muda umeisha, muda, lakini huko ndani huko unasikia kuchemka kuzuri, na ikiwa ni nyumbani kwako ndio mpaka watakushangaa. Ibada ya mtu aliye safi mbele za Mungu, Mungu huwa anashuka kwa mtu.
Amen.
Vifungo huwa vinafunguka.
Na puni vinaondoka, vinaondoka, vinaondoka. Utapata faraja, utapata amani, utapata utulivu. Hata kama uko kwenye milima mikubwa unapanda.
Amen.
Amina, wana wa Mungu. Jamani, amina.
Amen.
Amina, watumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapomwabudu Mungu katika roho na kweli, ni kutamu sana sana, yaani sana. Sikiliza, nimesema kule kwamba bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa hivyo. Sasa ukisoma kwenye ile Rumi unaona inavyosema, anasema kwa maana Roho mwenyewe hutusaidia kufanya nini? Kuomba, kwa kuwa hatujui kuomba. Sijui tunaelewa watumishi wa Mungu. Yaani hatujui kumwabudu Mungu vile inavyopaswa. Sisi kama sisi tunahitaji nani? Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu kwa ule moyo uliosemwa kule wenye kiburi haingii hapo. Kwa hiyo hiyo ibada ni magumashi, wanasema wenzetu huko nje. Yaani upo tu, nipo tu, lakini sio kusudi la Mungu. Okay, kwa nini usiwe mimi? Kwa nini usiwe wewe? Kwa nini tusiwe sisi ambao Baba anapotembea kutafuta wanaomwabudu katika roho na kweli, akakuona akaniona?
Amen. Amen.
Halafu akajitukuza. Ndivyo alivyo. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina. Kuna vitu vikubwa Baba huwa anafanya watu wakifikia kwenye hiyo lenki. Okay, kidogo tu Matendo ya Mitume 16:25 26.
Biblia inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Na wafungwa wengine waliokuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Mpigie Yesu makofi. Anasema mnamo usiku wa manane wakawa wanafanya nini? Sasa usidhani hiyo sifa ilikuwa ni ya kawaida kawaida. Okay, wamepigwa ni kweli, hawajapata hata maji ya kukandwa ni kweli. Okay, wana matatizo ni kweli, yaani hawaelewi hivi baada ya hapa ni nini. Lakini tazama wanapoingia kwenye hiyo sifa, kwenye huko ndani, huko ndani hawasikii maumivu ya huu mwili, ila wanamuona nani? Sawa, wanaanzisha sifa hapo. Kwa hiyo huko Mungu anapoangalia kule ndani, ijapo amezungukwa na hicho ambacho kwa kawaida tu kama si roho kuwa ndani ya hao watu ingetosha watafakari maumivu ya miili yao. So tunapofanya ibada kusifu na kuabudu, uwe na uhakika kama unajiconnect vizuri, nafsi yako huwa huwezi kuihesabu. Na ukaona unaingia kwenye ibada, una vitu vya kwako tu, ukageuka, umeshatoka hapo, umeshahamia Mkolema kwenye nyanya na hivyo. Sikiliza, kukutana na hicho ni kitu kigumu sana, na unaweza ukatoka bila kitu kwenye ibada. Baba tusaidie sana. Watu hawa wakaanza kusifu na kumwabudu Mungu kwamba Baba, ni kweli tumepigwa, ila wewe ni Mungu. Ni kweli wametuvua nguo, ila utabakia kuwa Mungu. Ni kweli wametutesa, lakini hakuna Mungu kama wewe. Tunajua hata hapa Baba utatutoa tu, tutakwenda tutajitibia huko. Hiyo ni sifa hiyo ujue. Wanamwabudu Baba, tutanyenyekea tu sisi, hata kama tulilala njaa bado tu, wala hatutaacha kukusifu, tutakusifu tu, hata kama wametufa bado haituondoi kwako. Okay, mtumishi, nini kinakufanya usimwabudu Mungu katika roho na kweli? Naomba usimame.
Wale watu wanashangaa, mbona tumefunga magereza? Nini kimetokea? Nasema akiabudiwa katika roho na kweli huwa anashuka. Akishuka kuna vitu anafanya kwa kuabudu, kwa kusifu. Watu wanagaragara, akiangalia ni kweli kugaragara huku ni kweli kabisa. Watu wanabubujika, anasema okay, kububujika huku ni kweli kabisa. Watu wanainama, wanainuka, anasema okay, mnastahili kabisa kunifanyia hivyo, maana ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa. Akitazama huko ndani tumenyoka, tuko vizuri. Vitu vingine anakuwa anaondoa tu, anaondoa tu, anaondoa tu, anaondoa tu. Baba anakutafuta, ananitafuta. Tumwabudu katika roho na kweli. Rafiki yangu, mtumishi mwenzangu, okay, acha mazoea. Acha mazoea. Ana kanuni zake katika kumwabudu. Kuna jinsi anataka. Kwa unaposema unastahili, anasema okay, kweli nastahili. Unaposema umetukuka Bwana, anasema hivi kweli nimetukuka. Unaposema hakuna kama wewe, yani anaangalia huko ndani, hakuna vitu ambavyo umeweka huko alafu mimi niko pembeni. Hapo lazima ataachilia hiyo neema, ataachilia hiyo mafuta, ataachilia hizo hatua zingine. Mahala ambapo hukuweza anakupa kuweza.